Naitwa Mchungaji Alinani Ambilikile. Mimi ni mchungaji msaidizi wa Askofu Uswege Mwakisyala. Kanisa letu liko hapa maili moja Tangini, kanisa la TAG. Kwa kampuni hii ni tukio la kiibada, kwa sababu hata katika maandiko matakatifu imeandikwa kwenye kitabu kile cha Waraka wa Yakobo sura ya kwanza, Waraka wa Yakobo sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, pana maneno yanayosema hivi: dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Nimesema tukio hili linalofanyika ni ibada kwa sababu hata Paulo kwenye maandishi yake ameandika kuhusu upendo kwa wasiojiweza, upendo kwa mayatima, upendo kwa wajane, na tukio hili ambalo linafanyika linaendana kabisa na maandiko ya matakatifu. Kwa hiyo niseme Mungu akubariki, asante sana kwa moyo wenu kwa ajili ya wanajamii na kwa ajili ya watu wenye mahitaji.
Lengo kuu kujumuika katika shughuli hii ni kuweka mioyo yetu safi mbele za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapokujalia upo katika level fulani, inabidi na wewe uwe msaada kwa wale ambao wanaitizama ile level yako, wanatamani kuifikia ila wanashindwa. Kutokana na nini? Mwenyezi Mungu katuweka katika matabaka, ila matabaka yale sisi inabidi tuyaondoe, tuishi kwa umoja, kwa kushirikiana. Nimesimama hapa mbele yenu ni mtoto wa mkurugenzi Mr. Joseph Kaliboti, na kwa majina yangu naitwa Frankie Joseph. Kampuni kwa majina inaitwa KEYM General Supply, inayojihusisha na biashara ya ununuzi wa chuma chakavu na vifaa vya hardware kwa ujumla. Ina wafanyakazi wengi ambao wafanyakazi hao asilimia kubwa tumewatoa katika mtaa wetu tunaoishi nao. Hii inadhihirisha ni nini? Ni jinsi gani mioyo yetu inapendezwa tuajiri watu ambao wametoka katika mtaa wetu. Hivyo imeona kwa nini iwe binafsi, imeamua kujumuika kwa pamoja na watu wenye uhitaji kwa makundi mbalimbali. Hivyo inapenda kutoa shukrani kwenu nyinyi na mbele za Mungu pia. Kwa sisi Wakristo tunasema unapotoa sadaka mkono wako wa kushoto usijue. Nadhani kwamba tusiwe na maneno mengi, tuweze kulifanya lile lengo ambalo limetuweka hapa. Kwa niaba ya kampuni tunawashukuru sana kwa kufika kwenu, maana bila nyinyi sisi tusingelifanikisha hili.
Jina langu kwa majina naitwa Shauri Emmanuel Ombayomba, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Maili Moja B.
Ninajua leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, ni sikukuu ya Pasaka. Kama kampuni, mkurugenzi na wafanyakazi wako mliona si vyema kwa siku ya leo kula sikukuu hii peke yenu. Uliniomba tushirikiane pamoja kwa kuwapata wahitaji ndani ya mtaa wako ambao ndipo ofisi yako ilipo, ndani ya mtaa wako, ili basi ujumuike nao pamoja. Kwa tendo hili ambalo ni la baraka, ni la ibada, niseme tu kwamba Mungu akubariki sana. Jana tulikuwa wote kule Buroma, nilikusindikiza. Uliniomba kama mwenyekiti wako wa mtaa huu nikusindikize kule kwa watoto yatima. Tulikwenda wote. Ulifanya kitendo takatifu sana na ulipata baraka kubwa sana kwa watoto. Na wakati mwingine nilikuwa kama natamani kutoa nanio chozi, jinsi ambavyo ulipokuwa na imani, ulipoona watoto jinsi wanavolelewa na kupata shida. Je, kwa mfano ingekuwa ni wao, wewe ndio ingekuwa vile, ingekuwaje? Lakini ulisema neno moja nakumbuka, ulisema hii sio mwanzo, utaendelea kwenda kuwatembelea siku hadi siku. Na nadhani pia hata kwa mtaa wangu huu pia ni mwanzo. Nadhani utaendelea kufanya tukio hili mwaka baada ya mwaka. Na mimi niseme tu kwa niaba ya wananchi wangu hawa, niseme neno kwako la shukrani. Na kama nilivyotangulia kusema awali, haikuwahi kutokea katika mtaa wangu wahitaji hawa kupata kula chakula pamoja labda na mtu fulani, lakini kwako imefanyika baraka sana. Ulikaa chini ukawaza, ukaona huwezi kupata baraka bila kula na watoto yatima, bila kula na wazee, bila kula na wajane, lakini bila kula na wale ambao hawajiwezi kabisa. Na leo hatimaye umetimiza hili. Mungu anakuona. Niseme tena, Mungu anakuona. Pale ambapo umetoa, Mungu atakuongezea kingine. Baada ya kusema maneno hayo, niseme tu Mungu akubariki sana kwa tendo hili na kuzidishie mara mbili yake na maradufu yake.
Sisi wazee tunakushukuru sana mkurugenzi wa kampuni hii ya KEYM General Supplies. Kwa kweli tumefarijika sana kula sikukuu pamoja na wewe. Tunakuombea kila la heri, Mwenyezi Mungu akujalie pale ulipotoa, basi Mwenyezi Mungu aongeze. Sina cha zaidi.
Wangu namba Sumani, na natoa hongera, na kama natoa hongera, shukrani, shukrani. Mungu awabarikie, Yesu awabarikie, sababu Mungu ndio Yesu, Yesu ndio Mungu. Shukrani, Mungu awalinde, Mungu awalee, Mungu awapanulie, muzidishiwe, mrefuke, mzeeke sana.
Hatuna cha kulipa zaidi ya shukrani. Kwa niaba yangu mimi tunakuomba Mungu azidi kuzidishia pale ulipopungukiwa, na pia wazee, yatima na walemavu pia wanashukuru kwa msaada wako. Mungu akujalie na kuongezee katika utafutaji wako.
Jina.
Somwali.
Nashukuru Mungu sana kwa jinsi jambo hili ambalo kwa kweli hatukutegemea kulipata. Tumepata sikukuu njema kwa niaba ya wamama wote na wote hapa ambao tumeshiriki hili tendo na viongozi wote walioko mbele yetu na huyu kiongozi ambaye ametutendea haya mambo makuu. Kweli kabisa tunarudisha sifa kwa Mungu, na Mungu aendelee kuwatunza na kumtunza. Haya aliyotufanyia pale alipotoa azidishiwe mara 10 na maradufu na mara 100 kwa jina la Yesu. Naomba Mungu aendelee kutubariki na sisi, na siku nyingine atukumbuke tena sikukuu kama hii, tufurahi kama hivi. Tutaendelea kumwombea na sisi tunaendelea kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.